Haya ni maombi mengine ya kurudisha uchawi kwa aliyeutuma. Ni maombi yenye nguvu, energy ya kiroho na moto katika neno. Nitakupa leo maombi makali yakiwa katika mtiririko wa kiroho, yakiwa yanawasha moto na kurudisha uchawi dhidi ya waganga, wachawi na adui wa kiroho. Maombi haya ni ya mtu aliyechoka kunyanyaswa na nguvu za giza, na sasa unatangaza katika mamlaka ya Yesu Kristo kuamuru kurudi kwa kila uchawi ulioelekezwa kwako. Subscribe channel hii sasa, tuende pamoja katika maombi yenye energy na nguvu ya kiroho. Tufuatane pamoja katika Zaburi hii tukirudisha uchawi kwa mtumiaji. Sema: E Bwana, usimpe mtu mwovu tamanio lake, usimwache kufanikisha kila hila zake juu ya vichwa vyao. Watu waliwazunguka, uovu wa midomo yao na uwafunike, isinene tena uovu mbele zangu. Makaa ya moto na yaanguke juu yao, na watupwe motoni, na watupwe katika mashimo yasiyoweza kusimamiwa. E Bwana, Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, asiyelala wala kusinzia, ninainua maombi haya mbele zako nikiwa na kiu ya haki yako. Ninatangaza vita na wale waliotumia usiku kuleta giza juu yangu. Giza hilo nilione leo likiwameza wao wenyewe kwa jina la Yesu. Ninavunja kila mpango wa giza, ninavunja kila mpango wa giza kwa mamlaka ya Yesu Kristo. Kila uchawi wa kupoteza, uchawi wa magonjwa, uchawi wa kuchanganyikiwa, na uwarudie kwa waliotuma sasa hivi. E Bwana, yaache makaa ya moto yaanguke juu ya vichwa vyao kama ulivyosema katika Zaburi ya 7:15-16. Ametega shimo akalichimba, akaanguka mwenyewe ndani ya mashimo aliyoyafanya. Uovu wake utamrudia kichwani mwake mwenyewe. Kwa neno la Zaburi 7:15-16, ninaomba sasa kila shimo walilolichimba kwa ajili yangu waanguke wao wenyewe kwa jina la Yesu. Kila mtego wa kiuchumi, kiafya waliotega kwangu ukawarudie wao, na uangukie kwa aliyeuandaa mtego huo. E Bwana, niandike jina langu jipya, ninusuru katika kitabu cha moto wako. Ninakataa kuwa sadaka ya madhabahu za kishetani. Ninainua damu ya Yesu kama ushindi dhidi ya kila tamko la kishetani. Nasimama katika Zaburi 64:7-8, lakini Mungu atawapiga kwa mshale, ghafla watajeruhiwa. Hivyo ndimi zao zitawafanya waangukie wao wenyewe, ndimi zao watajing'ata kwa maneno yao wenyewe. Bwana, watumie mshale wako, chome wote wanaochochea pepo za wachawi kunizunguka. Ndimi zao walizozituma kuninenea mabaya zirudi kwa wenyewe. Kila tamko la kishetani dhidi ya ndoa yangu, watoto wangu, kazi yangu, hilo neno likawarudie wao wenyewe kwa jina la Yesu. Inasimama katika neno la Mithali 26:27, anayechimba shimo ataanguka ndani yake mwenyewe, na yeye ataviringisha jiwe litamrudia kwake mwenyewe. Ninachukua neno hili kama silaha yangu ya kiroho kwa kila mtu aliyenizunguka kwa roho mbaya, aliyevaa sura ya rafiki lakini ni adui. Bwana, mfunue na umwangushe kwa mitego yake mwenyewe. Jiwe walilotayarisha kunivunja likawarudi kwa wenyewe. Laana walizotamka juu yangu zibadilike, zibadilishe, ziwe baraka kwangu na iwe laana kwao. Nasimama katika neno la Zekaria 2:8, kwa maana yeye aliyewagusa ninyi amegusa mboni ya jicho langu, asema Bwana, asema Bwana. E Baba, umetangaza kuwa mimi ni mboni ya jicho lako. Alinigusa, aliyenichafua, aliyenipiga kwa uchawi, amekugusa wewe mwenyewe. Mpige huyu kwa ajili yangu. Ninasema tena, kila uchawi uliotumwa kwangu rudi kwa aliyotuma mara saba. Kila sumu ya kiroho iliyonilenga mimi, rudi hiyo sumu kwa aliyotega mara saba. Kila tambiko la damu limefutwa leo kwa jina la Yesu. Nasimama katika neno la Wathesalonike wa pili 3:3, lakini Bwana ni mwaminifu, atawaimarisha na kuwalinda na yule mwovu. Bwana asifiwe kwa ushindi wangu. Moto wa Mungu waendelee kuteketeza kila adui aliyejificha, na moto wa Mungu uendelee kuteketeza kila adui aliyejificha kwa siri katika maisha yangu.